Kwa nini tunataabika leo? Bila shaka utakubaliana na mimi, kitu chochote kinapokwenda kinyume na asili yake, basi huwa ni chanzo cha mateso na taabu. Maandiko matakatifu yanatufundisha ya kuwa Bwana Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Asili yetu ni Mungu mwenyewe. Tulipoteza urafiki na ushirika pamoja naye wakati wazazi wetu walipomwasi Mungu. Hata hivyo, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Rafiki yangu, Yesu alipokuja ulimwenguni alituambia, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Anatuasa, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Tujifunze nini? Anasema, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Huku kujifunza upole na unyenyekevu wa moyo wa Yesu Kristo, tunawezaje kujua? Anasema, kama mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake, vivyo hivyo nanyi mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Unapochagua kumfuata Mungu na kulitii neno lake, basi Mungu atafanya shirika nawe. Ingawa utakuwa unaishi katika dunia iliyojaa dhambi, iliyojaa dhiki na shida, lakini maandiko yanasema utapata raha nafsini mwako. Hamna haja kumkimbia Mungu ili kutatua matatizo. Kujaribu kutatua matatizo kwa njia ya kumkimbia Mungu ni kuyaongeza matatizo. Walio na furaha katika dunia hii ni wale wanaomfanya Mungu wa kwanza, wa mwisho na kila kitu katika maisha yao. Mungu akubariki unapochagua kumwamini Bwana Yesu na kujifunza kupitia neno lake jinsi ikupasavyo kuenenda.